Mwamba Clatous Chota Chama ameanza mazoezi ya gym siku ya kwanza ya kuwasili kambini kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Chama alikuwa kwenye hesabu za kuongezewa mkataba na mabosi wake wa zamani Simba, inaelezwa hivyo, lakini walishindwana kwenye maslahi, jambo lilomfanya akasaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Ipo wazi kwamba Chama raia wa Zambia ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ilikuwa Julai mosi 2024, aliibuka hapo akitokea kikosi cha Simba akiwa ni mchezaji huru kwa kuwa mkataba wake ulikuwa umegota mwisho. Julai 9, 2024 aliwasili kambini Yanga akijiunga na mastaa wengine ikiwa ni Prince Dube, Dickson Job, Clement Mzize, Mudathir Yahya, tayari kwa maandalizi ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga inakuwa na kazi kubwa kwenye eneo la viungo washambuliaji ambapo yupo mwamba Pacome Zouzoah ambaye ni mkali wa mipigo huru pamoja na pasi za maelekezo akiwa uwanjani. Aziz KI ambaye ni kinara wa utupiaji msimu 2023-24 alipofunga jumla ya mabao 21. Kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza walipokutana na Simba uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 1-5 Yanga, Pacome alifunga bao moja kwa pigo la penati na Aziz KI naye alifunga pia bao kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, na ule wa mzunguko wa pili Aziz KI pia alifunga bao wakati ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Yanga 2-1 Simba. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy